Wakati huo huo, Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula ameongoza kikosi cha wabunge na maseneta kutoka eneo la Magharibi kumwomboleza aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Wanyonyi Chebukati katika boma lake Karen jijini Nairobi. Leonard Omalo na mengi.
Hallelujah.
Spika Moses Wetangula akizungumza alipoitembelea familia ya marehemu Wafula Chebukati alimtaja mwenda zake kuwa shujaa aliyetekeleza majukumu yake kwa maadili ya hali ya juu, huku wabunge walioandamana na Spika Wetangula wakipongeza utendakazi wa marehemu Chebukati.
The calling of his office made him realize that the discharge of his duty was not physical. It was legal, it was intellectual, it was constitutional. And he left it there. That is the good man that we are seeing off.
Mama, tuko na wewe sisi kama wabunge wako kutoka Western Region.
Chairman was a big contributor to the democracy of this country and to the region, conducting 3 national elections without violence, without war, in peace, and delivering them successfully is not easy.
We are very united to work together under the leadership of the Speaker, Right Honorable Speaker, to ensure that my grandfather, the late chairman, gets a decent burial.
Mama, we say pole. As I was coming, I did mention to my people that leo tunaenda kuomboleza ndio mhoefwe, na akasema nilete polepole zao.
For me who interacted with him also, I know he's a good man.
So mimi naomba wabunge ambao tuko hapa, tutakapomzika Mheshimiwa Chebukati, lazima katika kumbukumbu za nchi ya Kenya apewe nafasi yake ya kutajika na heshima.
And I understand the man who has left us as being a thorough man who understood what he wanted and who could prove to you what does he want so that he does it.
I knew Chebukati when I met him in this office, because there was rumors that Saboti will be divided into two. So I went to ask him, are you going to divide my constituents? He said, no, those are just rumors.
Viongozi hao wameshutumu vikali tabia ambazo zimeanza kuchipuka za wanasiasa kufadhili vurugu katika hafla za mazishi na hata kujaribu kushiriki mihemko ya kisiasa katika hafla hizi za majonzi.
Ile mambo tuliona Mumias, my brothers and my sons, let's move away from this. Tukitaka siasa, tuende sokoni. Watu wakuje watushangilie, watupigie makofi, the rented ones, the voluntary ones.
Sisi kutafuta upape kwa matanga, hii kitu tuachane nayo.
Familia ya marehemu Chebukati ikiongozwa na mjane Mary Wanyonyi Chebukati imekumbatia ushirikiano kutoka kwa viongozi waliojitokeza kuomboleza nayo, ikisisitiza kuwa marehemu Chebukati alilazimika kuyapitia mengi hasa alipokuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka nchini IEBC.
So keep just encouraging us the way you have encouraged us. We know we deal with a man of integrity. That is the man I know. That is the husband I have seen ever since I walked down the aisle with him. And it is true what Emmanuel is saying. Yeah, we would see MPs at funerals saying very bad things about him. And then they would again actually call and say, don't worry. Somebody had to hear it, and the person had, so usijali, it's not personal.
Everything you've said to us is what will keep us going.
One of the things that I would want to thank you, the political class, for is for standing with Chairman at the time of the many noise about his removal from office. And it came up perhaps once or twice. And we've all eulogized Chairman as a principled man.
Marehemu Chebukati atazikwa shambani mwake Sabata katika eneo la Kiminini katika kaunti ya Trans Nzoia mnamo Machi 8 mwaka huu 2025. Nikiripotia West TV kutoka jiji kuu la Nairobi, naitwa Leonard Wamalwa.